Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ambayo ni kuanzia katikati ambayo tumecheza foul ikapata goli. Goli la tatu Dube anafunga katika finishing katika ndani ya AT. Sasa hiyo ni goli. Sasa ni nini inatokea katika mpira? Katika mpira sehemu hatari katika mpira duniani inaitwa 14 zone. 14 zone maana yake nini? 14 zone maana yake kuanzia pale kwenye box ya mpinzani hapa ambao anacheza namba 6 na namba 5, ukiacha nafasi maana yake ukiona watu wanakushambulia muda wote, magoli yote yanapatikana asilimia 90 kuanzia katika 14 zone duniani kote. Kwa ukiona kiungo chako kinashambuliwa kuanzia namba 6 anashindwa kutengeneza ile compact ya defender ya ulinzi wake, maana yake unafunga. Jamaa, tumepita pale katikati zaidi ya mara 12 kama umeangalia mechi katika first half, lakini walikuwa wajanja, baadaye tukapata ile penalty. Kwa walikuwa wanafanya makosa, na mimi kwambia mtu jukwani, kwa jinsi wanavyocheza 14 zone watafungwa tu kwa sababu wameruhusu kiungo chao kushambuliwa, na ni kwa tukapata goli. Sasa hiyo ni faida moja, lakini faida ya pili, walikuwa wanacheza, walikuwa wanaanza kutengeneza build up kwa goalkeeper, si ndio? Sisi tukafanya nini? High pressing, yani mtu akaanza kutengeneza build up, ni lazima washambuliaji wafanyaje? Washambulie wale mabeki, kwa sababu watafanya nini? Makosa. Wakifanya makosa unafungwa. Na duniani timu ambayo inaweza kufanya build up ni lazima wachezaji wanatakiwa na vitu vinne vya msingi. Cha kwanza ni lazima wana technique. Cha pili ni lazima awe na tunaita psychology, mentality, yani akili iwe sawa, si unaelewa? Sijui. Ya tatu lazima awe na tactics alafu na fitness, umeelewa? Yaani mchezaji akiwa na vitu vinne. Sasa technique maana yake nini? Tactics ni nini? Fitness ni nini? Na psychology ni nini? Hizi katika technique maana yake unapata zile, unaona zile tandem za mchezaji tani, jinsi gani anavyo receive mali, jinsi gani anavyopasia, ukiangalia jinsi ya kuwacheza wale mabeki, hizo vitu vinne kwa mchezaji katika action player ya mchezaji ana wale mabeki unaona kabisa huyu mchezaji muda wote anachoma huyu. Sio umeelewa sio? Lakini jambo la pili, angalia wachezaji wao. Asilimia kubwa walikuwa wanadondoka chini. Hiyo ni inaitwa nini? Level fitness ni ndogo. Sasa kama mchezaji kama fitness yake ni ndogo, unakutana na hii timu la CAF Champions League linakuwa tu. Sio unaelewa? Sasa hiyo mchezaji wote, hii timu unaona Dodoma kabisa hii timu itafungwa muda wote kwa sababu vitu vinne vya mchezaji vya msingi hawana. Tukachukua tukapola mali ile goli, tukafunga goli la ngapi? Goli la tatu. Sasa huo ni ubora wa klabu na huo ni ubora ambao wanatakiwa sisi. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, sisi Dodoma ni kama mtu ambaye ameiba, si ndio? Ukiiba mahakamani, ukikiri bwana mimi nimeiba, hakimu anakuonea huruma, anakufunga miezi mmoja, unaenda mbele. Lakini ukimsumbua hakimu, wewe umeiba, lakini hakimu unamsumbua, unasumbua mahakama.
Unaisumbua mahakama.
Ni lazima hakimu anakupiga miaka 3, miaka 4. Uongo kweli? Ndio alichofanya Dodoma. Yaani ametusumbua akati unajua utafungwa tu. Ni bora ungefungwa mapema, alafu kocha anasema bwana wewe Okelo bwana usiingie bwana, jiandae kwa mechi ya nani? Ya National, sio? Wewe bwana wewe nanu Dube, pumzika mapema inkena. Sio unaelewa sio? Kitendo cha kufanya cha kuamua kumsumbua hakimu, kocha akakasirika akaingiza mziki wa National wacheze nao. Yaani mziki wa National ambao anaanza kusurubiwa kapewa Dodoma.
Kwa hiyo mwalimu, ndio utuambie kwamba huu mziki ambao tumeuona leo ndio ambao tutauona tarehe 31.
Sasa ukiniambia mziki utauona, kuna mchezaji mwingine ambao hujamuona?
Kwa maana performance.
Yaani wewe ukatili ambao umefanyiwa Dodoma, wewe unaona kawaida tu. Yaani wewe mwanangu una roho gani? Yaani Dodoma umeondoka mpaka anashindwa hata kutembea. Ule mziki nginja nginja ile. Unaelewa? Ile nginja nginja amepigiwa ndani dakika 90, anaomba mpaka mpira uishe. Wachezaji akina Edgar Williams wanajidondosha, wala kina Osa wanajidondosha. Level fitness ni ndogo. Kule mziki ambao apewe National kapua huyu. Wewe unashindwa kumuonea huruma. Basi mwanangu sio Mtanzania, sasa binadamu wa kawaida. Huu mziki kwa apewa National mchaka mchaka.
Bwana mwalimu, mrithi wa mpigaji wa penalty anaonekana kama amepatikana baada ya Stephane Aziz Ki.
Mchaka mchaka.
Leo tumemshuhudia Depo akifanya hivyo na kazi yake imeanza vizuri kweli kweli kwa kuisawazishia Young Africans na kuiongezea bao jingine na alama zingine kuisababisha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu. Pengine nyota njema huonekana asubuhi, na hivi ndivyo ambavyo inavyoonekana, na dalili njema ni kwake, ndio sawasawa na hii ambayo tunayoiona kwa upande wake.
Kwanza Miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaihudumia ligi kuu Tanzania bara ni Depo moja wapo. Depo muda mmoja wapo. Depo ni mchezaji ambao ni material ya Ulaya. Umeelewa? Kuna wachezaji wengine amezaliwa material yao ya kucheza Ulaya.
Kwa hiyo huku ni kama mnawakosea.
Yaani sisi wakubwa. Yaani unajua kwa mfano kama National anamtoa mchezaji kama Trezeguet kutoka Aston Villa anakuja katika ligi yao, ni ukubwa huo. Yaani Yanga anatoa mchezaji Ulaya anakuja ni mkubwa. Kwa mfano nilikuwa nimwambie kitu kimoja. Hem jenga Deus, hem jenga picha. Yule mwamba katika mashindano ya COSAFA yafanyika Afrika Kusini mwaka jana, sio kama nafuatilia nini. Alifunga goli 8, alikuwa top scorer.
Sadaka.
Si ndio? Mwaka juzi alifunga goli 5 katika mashindano ya COSAFA. Akatoka akaenda national team. Nilikuwa nasoma takwimu zake, kacheza mechi 19 kafunga goli 17. Yaani mtu Mwangola anafunga goli mechi 19 afunga goli 17. Alafu huyo mchezaji baada ya kuona si Manchester, baada ya kuona timu kubwa, anakuja katika timu kama kuna klabu ya Yanga na ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji wa kawaida huyo?
Sio.
Ni pongezi kumpongeza kwa sababu engineer, sababu ana connection na wachezaji wakubwa ndo kamleta. Yaani muda mwingine haya hii faida mnamuona striker anavyofunga hiyo. Ni pongezi kwa rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote kwa kazi kubwa anayofanya. Haya ni material ya striker ya Ulaya, lakini anahudumia katika mpira wetu. Lakini wewe umemuona Okello? Okello katika mashindano ya CHAN, si ndio alikuwa hapo nani ni MVP amshasahau nyewe? Si ndio?
Yes.
Si amekuwa top scorer katika ligi ya Uganda. Yaani mchezaji kama yule daraja lake anacheza Uganda, anacheza national team. Tunagombana vilabu vingi Afrika na Ulaya, lakini mchezaji daraja kubwa namna hilo tunamleta ligi kuu Tanzania bara, tunashindwa kumpongeza rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa maana yake ushawishi na ukubwa wa klabu hii na ukubwa huo klabu hii unachangiwa na nani? Na president wa klabu hii kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa muda mwingine mnapolala au mnapoombea watu wengine, mtu wa kwanza kumwombea pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwa kazi kubwa anayofanya. Haya matilio haya kina Okello, kina Depo hao, yes, yani hawa Duke haya ni matilio ya Ulaya.
Depu. Duke Abuya.
Yaani wachezaji ambao wanapaswa kucheza Ulaya, nyinyi mnamuona katika ligi kuu Tanzania bara na mna enjoy tu, mna fly tu kwa sababu mnaongea siku za kuishi. Lakini pongezi, kuna mtu anafanya kazi kubwa hiyo. Na hiyo itawathibitisha siku gani? National Star atakuja. Ndio. Star atakuja. Ni amani. Inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukutane katika New Amani.
Mwalimu, jana watu wameshusha chuma majirani zenu.
Mwalimu
Hatari kweli kweli hicho.
anamweka, alikuwa akimweka benchi Pacome.
Sasa ukisema alikuwa anamweka benchi, bahati mbaya ndio hayo nilikuwa nazungumza hapa mambo ya kitaalamu. Hawa wachambuzi wote hajasoma mpira hata hafuatilii mpira. Alikuwa anamweka hapo kwa sababu Pacome ni namba 10. Si ndio? Sasa Aziz Ki namba 10. Baada ya Stephane Aziz Ki Pacome, si ndio? Hiyo anacheza namba 11, kwa anamweka benchi vipi? Yaani unajua vitu vingine hata kama hujaenda shule, si unasoma tu, watu una Google, unaangalia YouTube. Sasa inataka kwenda shule hiyo. Yaani mtu anacheza namba 10, huyu anacheza sisi namba 7, 11, acha kwambia tu anakuwa anamweka benchi namba 10. Sasa hiyo bahati mbaya inawezekana kutumia maneno mazito, lakini hiyo haihitaji kwenda shule. Na nyie vipaza sauti vyenu hivi vyote ni Mungu amewapa kwa kusema ukweli. Yaani nyie mnashindwa kuandika tu ukweli. Huyu akuacha namba 10, huyu akuacha namba 11, mnashindwa kusema huo ukweli Deus. Hata hiyo mwanake anaanza kushika fimbo na kuchapa Deus kusema ukweli. Sasa mbona vitu vitu tofauti?
Namba zinaongea lakini.
Brother, namba zinaongea lakini ni chronic injury. Kwa mfano hata alikuja yule nani yule kutoka Mombasa alikuja pale. Mwaka jana nilizungumza, nikasema huyu mchezaji kulingana na historia yake, huyu ni chronic injury, huyu ana majeraha ya kudumu. Hata huyu amekuja ana majeraha ya kudumu.
Ndio.
Wewe unaona wapi duniani mchezaji yuko free, ana timu hapo sasa awe mchezaji mzuri? Umeona wapi duniani? Yaani hii dunia hii ambayo tunaishi sisi ambayo tunaona kila siku. Mchezaji eti bora hana timu, umeona wapi duniani? Hebu mtaje mchezaji hata mmoja. Watu wanaenda kuvunja mikataba kuna timu, watu wanaenda kuchukua wachezaji wakubwa na kuvunja mikataba. Wewe unakuwa zoa zoa alafu unataka kushindana na timu kubwa. Unajua muda mwingine mnajichumbia dhambi za bure bure ambazo hazina maana yoyote. Hawafanyi usajili, wanafanya okota okota kama kaida yao. Na hiyo sasa ni desturi yao. Wewe ujiulize. Hawa sio na kikosi. Mwaka jana kikosi chao kile ambayo wameenda kwenye kombe la Luza, si ndio? Wamebaki wangapi?
Hapo wakafika finali.
Yes, wamebaki wangapi? Taja ukweli, Mungu, wamebaki wangapi?
Kama watano.
Watano, watatu katika kikosi. Watatu tu.
Kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Ah, sawa.
Si ndio? Lakini vile vile hebu jiuliza katika mwaka jana kikosi chao, makapteni wao watatu wote Kuna hata mmoja alobaki?
Hawapo.
Kipindi ambacho alikuwa anamwacha Shabalala, kwa tunaambia huyo replacement ambao anakuja ana uwezo kuliko Shabalala. Tuliwaambia wewe ameondoka Nouma, au huyo replacement ana uwezo kuliko Nouma. Tuliwaambia anaondoka Afundishe Maloni, anaenda kuja na kuja beki ana uwezo kuliko huyo. Anaondoka Ngoma katikati, nyie mnaleta hao ana uwezo kuliko hao. Tuliwaambia. Hao tukwambia. Leo kinachotokea ni nini? Si ndio anafumua fumua tu. Kwa muda mwingine lazima mtoe kitu anachokisema kwa wao wanafanya nini? Makosa. Lakini nataka jiulize. Zamani watu walikuwa wanaamini kiwanda cha wachezaji katika ligi kuu Tanzania bara ni Rwanda. Uongo kweli? Au tunadanganyana hapa? Miaka mitano, 5 years ago. Uongo kweli? Watu walikuwa wanaenda Rwanda kuchukua wachezaji. Unanielewa? Wanaleta hapa Bongo lakini wanafeli. Leo hii wao wanaamini Rwanda kuna wachezaji bora wanaleta tena. Yaani unajua kuna vitu vingine unajiuliza, hawa wako serious au wanatania? Yaani watu wanaleta mijitu ambayo ameshindikana kwa ajili ya kuheshimisha ligi kuu na mpira na Afrika kwa ujumla. Sisi kinachotuuma ni kwa sababu tumepigania vilabu vinne viende kuna mashindano ya kimataifa. Si ndio? Si ndio? Vilabu vinne. Umeona Singida anajitahidi wanapata pointi, Azam haitaenda anapata pointi. Yes, sisi wakubwa tunakaa Champions tunapata pointi. Timu ambazo tunazipigania zingine wako wae. Wanagawa utamu tu brother. Wana pointi 0. Yaani wanashindwa kupambana hata kuamini kuwa kuna mwanaume Yanga Sports Club wamepigana kwa ajili ya vilabu vinne viende. Basi huu tumsaidie huu mzigo mwakani, si ndio? Asiwe peke yake na sisi, lakini ndio timu inapigwa nyumbani ugenini, nyumbani ugenini, anageuzwa tu mwanangu kama samaki anapigwa bara na pwani. Sasa hiyo mambo sisi kama wakubwa inatuuma. Natamani mwakani tubebe vilabu vingine ambavyo kama Azam au Singida na mwingine. Hii kwa sababu tuweze kuzuia zile pointi zetu. Yanga peke yake hawezi kuzuia hizo point kwa sababu sisi ni wakubwa, kuna muda tutachoka. Kama tumeweza kuwabeba mashindano ya kimataifa ndani ya miaka 5 mfululizo. Mnaenda kimataifa sio bingwa, Yanga ni bingwa, mgongo wa Yanga unaenda kabingwa, unaenda shirikisho, alafu leo unaenda kugawa utamu na sisi tunakaa kimya. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa tunasema kwa sisi kama wakubwa inapaswa hawa vitimu vidogo vielewe kuwa mkubwa Yanga Sports Club anapopigania vilabu vinne, nyie mjikaze. Mnajikazaje? Tafuteni wachezaji African class players, wachezaji wakubwa, kuongeza thamani ya klabu yenu, kuongeza thamani ya ligi kuu Tanzania bara. Leo ligi kuu unajua nafasi ya ngapi?
Nafasi ya sita.
Nafasi ya sita. Kwa nafasi ya ngapi? Si ya 4. Tukopo ya 4. Au mshasahau nyewe watu? Tukopo nafasi ya 4. Kwa sababu huku kuna timu inafungwa fungwa ovyo, inashusha thamani ya ligi yetu. Sasa Yanga anashinda peke yake, timu nyingine inafungwa, maana yake zile point wakichukua inashuka, ndugu yangu, ligi yetu. Kwa sisi tunapambana, lakini kuna huku ambao ni viladha wanashusha hii thamani ya ligi yetu. Kwa sisi inapaswa, ni lazima tuambie ukweli na ukubwa wetu, ni lazima tupambane Deriki. Mungu abariki sana Deriki bwana.
Kwa kumalizia tu ndugu yangu, hauwaoni wakitoboa kuelekea nafasi inayofuata?
Sikiliza, hata pointi moja hawapati. Sio kutoboa, hata pointi moja hawapati.
Mwalimu, sasa hapo na hata alama moja
Hawajajiandaa Deriki, hawajajiandaa Deriki, una kabingwa brother, hajajiandaa kwa ajili ya kabingwa.
ashinde kumfunga Experience hapa. Humuoni kumfunga Experience hapa?
Hajajiandaa kumfunga mkubwa mkubwa. Experience wale wameshuka kwa ubora. Wachezaji kiplayer watano wa kucheza katika mechi ya kwao. Wamekuja kabla ya wao, haujaona ile mechi. Wamekuja saa 4, wao wamekuja saa 11 asubuhi. Hawa watu wanajiandaa, Experience wako nafasi ya pili na pointi 5. Wao una pointi 0. Hapa umepigwa na Petro Atletico bovu nyumbani. Sio? Yaani Yanga ngaona kundi lile lile. Kashapiga watu home and away, wote waje. Home and away.
Kweli angekuwa Yanga
Yanga ndio bora kundi lile. Yale Stade Malinge piga nyumbani na ugenini. Huyu Petro Atletico nyumbani na ugenini. Wewe Space nyumbani na ugenini. Kama wewe nakufunga mara 6 mfululizo hawa viande na nafanyaje?
kama yeye
Kama yeye napiga mara 6 nageuza huku nageuza huku nageuza huku nageuza huku. Yaani napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku. Yeye namfanyaje? Hawa watafanyaje?
wanamfunga kwa tabu mwalimu.
Wanafunga kwa tabu kwa timu ile. Sasa ile timu ile kama anashindana na Mtibwa wanapaki basi. Yaani kwa Mtibwa tu wanapaki basi. Ndio utakutana na muziki huu wa kina Okelo. Hao unakutana na muziki wa kina Dupe.
Mwezi wa tatu sio mbali lakini.
Wazana watamani ifike wa mwezi.
Yaani wao wanatamani mwezi ubaki wa kwanza. Waambie leo ni tarehe ngapi? 28. Si ndio? Zimebaki siku karibia siku mbili, siku tatu ziende mwezi wa ngapi? Wapi? Mwezi unapokaribia na unapojichelewesha. Sio wameanza wapigwa tatu hao. Mwezi wa tatu anza kutoa dozi ya 4 4. Mwezi wa tano 5 5, wa tatu 5 5. Kwa wakijichelewesha tu wanaweza kupata mkono. Ndio. Yaani huruma yao watakiwa wasogeze juu. Huu mzigo wa tatu tatu huu wakute hapa. Asalamu alaykum.
Shukrani sana. Wa alaykum salam.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.